Katika kuadhimisha Siku Kuu ya Redio, Kenya Leo imeungana na mataifa mengine kote ulimwenguni katika kusherehekea mchango wa redio katika kuhabarisha, kuburudisha na kuunganisha jamii. Huku shughuli mbalimbali zikiwa zinaendelea katika maeneo tofauti ya nchi, mwandishi wetu Alex Wekesa alipata fursa ya kutembelea mitaa tofauti ili kujua mtazamo wa wakazi kuhusu jukumu la redio katika maisha yao.
Kumbuka msikilizaji, mazungumzo yetu iko wazi kabisa kupitia njia ambayo unafahamu.
Dunia inaadhimisha siku ya redio ikiwa ni takriban miaka 100 sasa tangu mawimbi ya kwanza ya kupeperuka hewani.
Tumaini lipo hapa siku ya leo. Twende kazi, ikiwa tarehe 13 mwezi wa pili.
Kumeshuhudiwa mapinduzi makubwa katika kipindi cha karne moja. Kadhalika imekuwa nyenzo muhimu katika kufikia maendeleo yanayoshuhudiwa ulimwenguni kuanzia teknolojia, kilimo hadi ustawi wa jamii. Kauli mbiu ya siku ya leo ni redio na mabadiliko ya tabia nchi, chombo chenye nguvu za kuchukua hatua za kupambana na mabadiliko hayo. Nimepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya watangazaji wa redio maarufu mjini Bungoma ambao wanafanya vipindi maarufu ambapo wanajamii wanaruhusiwa kutoa mawazo na kujadili masuala yanayowakabili. Watangazaji hao wamenielezea jinsi redio inavyobadilisha maisha ya watu wengi kwenye jamii.
Siku hii ni muhimu sana haswa kwa sisi wanahabari na hata wasikilizaji wa redio kwa ujumla, kwa sababu kwa miaka sasa ripoti bado zinasisitiza kwamba redio bado ni chombo muhimu sana cha mawasiliano katika jamii zetu. Na unapata kwamba ni chombo ambacho kinapatikana katika maeneo ambayo hata labda wengi hawana hata barabara ya kupita. Ina maana kwamba redio ina uwezo mkubwa sana wa kuweza kufikia mtu yeyote pale popote alipo.
Ni redio ambayo imeleta mazungumzo mengi sana, imetuelimisha, bonge la burudani, segment mbalimbali imetufahamisha, lakini yote tisa asubuhi mimi nakuja kukubariki katika kutumia chombo hichi chako cha redio. Basi siku hii ikiwa ndio siku ya redio ulimwenguni kote, mimi nafuraha sana kama kaka yenu, manake imekuwezesha, imeniwezesha, sisi sote kwa pamoja tunabarikiwa.
Katika ziara yangu pia nimekutana na wapenda redio wengi ambao wamenielezea jinsi redio inavyochangia katika maisha yao ya kila siku.
Umuhimu wa kwanza wa redio ni kukuza vipaji. Kuna wanamuziki wengi sana, na kama ingekuwa redio mingi, muziki mingi hazingesikika. Kitu ya pili, elimu iko kwa watu, elimu ni mingi, watu wanasomea journalist, na ingekuwa radio station moja wangeajiriwa wote.
Najua TV ni bei kali, lakini radio ni bei rahisi na inaleta maoni mbalimbali karibu na mwananchi wa Kenya.
Wakati Kenya ikiwa katika harakati za kisasa, mchango wa redio unaonekana kuimarika zaidi, redio za jamii zikichukua nafasi ya kipekee katika kuibua mada zenye umuhimu na kuhamasisha mabadiliko chanya katika jamii. Siku hii ya redio inatukumbusha dhamani ya vyombo vya habari na hasa redio katika kuleta pamoja watu kutoka sehemu mbalimbali, hivyo kuweza kushiriki mawazo na kujenga.
Na umuhimu wa redio ni kwamba mazungumzo ambayo yanahusika kwenye redio ni kwamba yana malengo ya kuweza kuleta hatua ama kuweza kuleta mabadiliko katika njia mbalimbali, kwa sababu najua mazungumzo haya yanahusika katika maeneo mbalimbali ama niseme katika sekta mbalimbali ambayo yanamhusu msikilizaji katika hatua ya kila siku. Kwa mfano, stesheni za redio nchini kote, hata dunia nzima, waweze kuwapatia wanawake ama watoto wa kike nafasi ya kuweza kuhudumu kwenye redio, kwa sababu unajua kwamba wakati mwanamke anazungumza, basi jamii yote inapata mafunzo kwa ujumla.
Kwa hivyo ikiwa watu wanajivunia harakati zao kupitia redio, kila mmoja ana jukumu la kuhakikisha huduma hii inakidhi mahitaji ya jamii na inabaki kuwa nyenzo muhimu katika maendeleo. Alex Wekesa, Runinga ya Tandao, Bungoma.